Okay, ndugu watazamaji wa channel ya NSHDA TV, ndugu wakulima na wale wasio wakulima ambao wanapenda kuingia kwenye kilimo cha parachichi. Leo hii tumekuja tena kumtembelea ndugu Romanus Lugome kwenye shamba lake tena jingine ambalo lina miche 800, na hili shamba limetokana na mapato ambayo anayapata kwenye mashamba yake madogo madogo ambayo alikuwa akiyazalisha toka muda mrefu. Sasa amekuja kuanzisha shamba jingine hili hapa, shamba zuri sana, na tumekuja kujifunza kwa mkulima mwenzetu ili na sisi tukaboresha kwenye mashamba yenu. Lakini tumeona na nyinyi wenzetu mfaidi maarifa na ujuzi alionao ndugu Romanus Lugome ili na sisi ukaweze kutufaidisha kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo karibuni sana kusikiliza chaneli hii, na naomba sana mara mtakapokuwa mnasikiliza muwe mna subscribe ili muwe mnaweza kupata taarifa mbalimbali na elimu kila wakati, elimu ya kilimo cha parachichi, kwa sababu ndio kazi ya NSHDA. NSHDA ni taasisi iliyoanzishwa kwa ajili ya kuwasaidia wakulima, kuwaelimisha, kuwatafutia masoko, kuwatafutia fursa mbalimbali. Kwa hiyo hii ni fursa kwa nyinyi wakulima, ni fursa kwa nyinyi ambayo mnataka kuingia kwenye kilimo. Msiingie bila kupata elimu, bila kukielewa kilimo. Fikeni Njombe, fikeni NSHDA, fikeni kwa Mzee Lugome, sio mchoyo, atawapa elimu, atawapa maarifa. Fikeni ofisi za NSHDA, tutawapa elimu, tutawapa maarifa, tutawapa ujuzi. Namkaribisha ndugu Lugome. Karibu sana ndugu Lugome, basi uweze kuongea na Watanzania.
Asante. Kwa jina ninaitwa Romanus Jacob Lugome. Kama nilivyosema kwenye awamu ya kwanza na awamu ya pili, leo tunaingia awamu ya tatu. Hii awamu ya tatu tunakuja kujifunza leo kwenye miche ambayo inaandaliwa kutengeneza uzazi mwingine ujao. Hili ni shamba jipya. Limepandwa mwaka 2020, 2021 mwezi wa kwanza ndipo lilipopandwa, 2022 mwezi wa 11 likafanyiwa grafting. Maana hii nilileta miche ambayo bado haijagraftiwa kutoka kwenye kitalu. Ililetwa ikija haijagraftiwa, lakini imekuja kugraftiwa hapa mwezi wa 11. Na kufikia huu mwezi wa 11 ndio inakuwa imekamilisha mwaka. Kwa nini nimefanya hivi? Siku hizi tunakwepa sana tatizo la magonjwa. Kule ukichukua kwenye kitalu huwezi kujua yule mwenye kitalu alikuwa anahudumia vipi. Lakini ukileta huku shambani mche ambao bado haujagraftiwa, unaenda kuchagua mti ambao unazaa vizuri, wenye sifa nzuri, unaozaa matunda makubwa na yenye ubora. Kwa hiyo vikonyo vyako unavyovileta hapa, unavileta vikonyo vyenye uhakika kabisa kwamba hivi nimeviandaa vizuri, haviwezi kuja kusumbua shamba langu. Hili shamba lina miche 800. Miche 800 hapa nimetumia kipimo cha mita 3.5, mita 3.5. Maanake baadaye nitakuja kuondoa mti mmoja katikati, inabaki mita 7. Hizi mita 7 ndio format ya kilimo cha parachichi. Sasa nitakapoanza kuzipunguza hii miche, huwa naangalia ule mti ambao unasogea kwa mwenzake, ambao una spidi na kupunguza. Baadaye nitakapoona nimesogea naye sana, na utoa mmoja ule wa katikati, inaendelea hii mingine. Tunafanya hivyo kwa ajili ya nini? Kwa sababu ukifanya vile unapata mapato ni kama mara mbili. Hapa mimi na miche 800. Huu mche mmoja ukitoa tray moja tayari nina tray 800 kwa mchumo mmoja. Ukitoa tray mbili maanake na tray 1600. Kwa hiyo miaka miwili naweza nikawa nimepiga hatua parefu sana, kiasi ambacho hata mimi mwenyewe nimegundua hii inatusaidia sana, kwamba ukitaka kukimbia lazima uwe mbunifu zaidi, utafika vizuri. Lakini usipokuwa mbunifu zaidi huwezi kufika vizuri. Nafikiri mimi niishie hapo. Hili ndio shamba langu linaloanzisha, lakini limetokana na mashamba yale mengine yaliyoanza.
Turudi nyuma kidogo, wakulima wengi wangependa sana kujua, umetuambia kwamba shamba hili umepanda miti ambayo haijagraftiwa au ambayo haijabadiwa.
Wengi huwa wanadhani kwamba kupanda miti ambayo imebadiwa ndio rafiki zaidi kuliko kupanda miti ambayo haijabadiwa. Hebu tufafanulie kidogo kwenye hili.
Kupanda miche isiyograftiwa ni nafuu sana, kwa sababu hii miche inakuwa na nguvu zaidi. Unakuwa umeimarisha ukiwa moja kwa moja kwenye shamba kuliko ule mche wa kutoka kwenye kitalu, kwa sababu kule kwenye kitalu mara nyingi huwa unakuwa haujasimamiwa vizuri. Huu mche uliotangulia moja kwa moja shambani ndio unakuwa mche upo vizuri sana na unatoa matunda mengi zaidi kuliko ule mche ambao umekuwa ukisha graftiwa kutoka kule kwenye kitalu.
Wakulima wengi sana naamini wanapenda sana kuhudumia shamba lenye miti ambayo imegraftiwa tofauti na miti ambayo haijagraftiwa. Hii inatoa hamasa namna gani wakulima ili kubadilika kuendana na namna na wakati?
Lakini kwa hii miche ambayo unatoka kwenye kitalu alafu na kuipeleka shambani ambayo imekwisha graftiwa tayari, hii miche mara nyingi huwa inapoteza ubora na mara nyingi inakuwa imekatwa mizizi toka pale chini na inahasiwa kwanza ndipo anze kupelekwa shambani. Lakini huu mche unapokuwa unafika huku shambani, unapoanza na ile mizizi unakuwa na nguvu zaidi. Na kingine tulichokigundua, kwa sababu ile miche ambayo imekwisha graftiwa kutoka kwenye kitalu, mara nyingi mingine inakuwa imekaa sana chini, inahatamia ardhi, lakini ukiangalia hii imekaa juu juu. Kwa hiyo inakuwa inajikinga na magonjwa, haishambuliwi haraka kuliko ile ya kukaa chini. Ndicho tulichogundua kwamba nikifanya hivi matokeo yake yanakuwa yapo vizuri.
Kabla ya kutoa mche ambao haujagraftiwa kwenye kitalu chake na kuja kuleta shambani, shimo ambalo mti unaenda kupandwa litakuwa na vipimo vya namna gani kwa mche ambao haujagraftiwa?
Asante sana. Kwa sisi huku tumezoea. Mwanzoni kabisa tulipopata elimu tuliambiwa kwamba ukipima plastiki likizama kwenye shimo na kulala ndio shimo. Baadaye tukaja tukapata elimu ya kwamba unatakiwa shimo upime futi 3 kwa futi 3. Tukaona bado kwetu haitoshi. Sasa hivi tunatumia futi 4 upana, futi 4 urefu, futi 4 kushuka chini. Pale katikati unaweka alama ya mti. Ukishaweka alama, unapokuja mche wako ambao haujagraftiwa unakuja kupanda pale katikati. Kwa hiyo mche ule utakapoondoka pale unaondoka na nguvu nyingi za kutosha. Ukishapanda vile, kwa mfano mpanda mwezi wa 12, unausubiri mwaka. Mwaka unaofuata sasa mwezi wa 11 ndio unaanza kugraft. Na kugraft unaanza kuanzia mwezi wa 10 mwisho mwezi wa 11 kabla mvua haijachanganya. Ukigraft wakati mvua imechanganya, mara nyingi huwa matokeo yanakuwa sio mazuri. Ukiangalia miche yangu yote ni karibu imepona, iliyokufa ni kidogo sana.
Ni changamoto gani kubwa ambayo imekabiliana nayo wakati unaanzisha shamba hili lenye miche zaidi ya lenye miche 800 ya parachichi?
Ushauri wa kwanza, changamoto tuliyokumbana nayo, wengi walishauri kwamba shamba halina rutuba, haliwezi kushamiri parachichi. Lakini mimi kwa sababu ni mzoefu, niliona hii si changamoto. Changamoto ya pili nilikumbana nayo kwa sababu hili shamba lilikuwa ni vichaka, ni shamba lililopandwa paini. Changamoto nilipambana nayo namna ya kukata na kukusanya takataka na kujaribu kuzichoma na kuanza kupima. Na changamoto ya pili nilikutana nayo kwa ajili ya kupata watu wa kuchimba. Wenyeji walikuwa wanagoma, watu wa kuchimba walitoka mjini.
Mkulima wa kawaida ajifunze nini sasa kwenye shamba hili la kutunza miti michanga?
Mkulima anajua nitakiwa kujifunza. Cha kwanza kabisa, uwe makini. Umakini unatakiwa sana. Cha kujifunza uwe makini, kwa sababu utakuwa umeshaamua kwamba nataka nifanye kazi. Na unapotaka kufanya kazi lazima uwaone wazoefu waliozoea na kilimo hiki. Cha kwanza ujiulize, nataka nianzishe shamba jipya, ni hatua gani nianze nayo na nimalize na hatua ipi? Ukishajiuliza vile, wale watakusaidia nini cha kwanza kabisa kukifanya na utamaliza namna gani.
Shamba hili ni jipya, lakini sioni miundombinu ya maji. Lakini shamba hili linavyoonekana ni shamba linaonekana ni shamba ambalo linamwagiliwa. Nini siri ya mafanikio ya ubora wa miche hii ambayo inaonekana kama inamwagiliwa, lakini sioni miundombinu ya maji kwenye hili shamba?
Na ni kweli hili shamba halijawahi mwagiliwa hata siku moja. Tunachokifanya, tunasoma nyakati kwa maeneo ya kwetu, mazingira yetu. Hili shamba ukishapanda mwezi wa 12, kupanda ni mwezi wa 12, usithubutu kuingia mwezi wa kwanza.
Unahesabu kutoka mwezi wa kwanza inapata mvua, mwezi wa pili inapata mvua, mwezi wa tatu inapata mvua, mwezi wa nne sisi kumvua inaisha. Kuna mvua kwa sisi asili tunaita mvua ya nyahenge. Ile sasa mvua inapopiga ile nyahenge, urudi kutifua kwenye shina pale ulipopanda, lazima utifue. Unapotifua unauranisha ule udongo wa juu, unakuwa tifutifu, hauruhusu jua kwenda kunyonya ubichi ulioko chini. Ule ubichi unabaki mpaka kuja kukutana na msimu mwingine unaofuata. Endapo hutafanya hiyo kazi ya kutifua, basi ujue miche yako mingi itakauka.
Kwa hiyo mkulima, kuna jambo la kujifunza hapo sasa.
Ndio.
Labda kwa kumaliza sasa, nini rai yako kwa wakulima wenzako ambao wanakutizama muda huu?
Rai yangu kwa wakulima wenzangu kwamba jamani, hii kazi ni kazi njema. Hii kazi ni kazi njema, ni kazi inayoweza kutubadilisha sisi wakulima. Rai, tuzingatie sana kanuni na taratibu. Ili shamba kwanza, kuna mtu alikuja kuniomba kwamba bwana, naomba mwenzio, nasikia unanunua maeneo kwa ajili ya kilimo chako cha parachichi. Alipofika nikampokea, nikamwambia twende kanionyeshe. Akaja kunionyesha shamba lenyewe. Nikaja kuliangalia. Tukaelewana bei. Kaonekana hili shamba kawaida yeye alivyotaja bei yake inaonekana ni 1,700,000. Kwa sababu lilikuwa na msitu, nikaanza kupambana nao kulifyeka, nikalifyeka, nikalifyeka. Nikaanza vipimo vyake, kuanza kuvipima vipimo vya shamba. Lakini vipimo vya shamba kwa napima, vilivyokuwa mnasoma, nikaona vinatoa kama pana miche 800. Nikaona huyu bwana, nilifikiri nitapata labda miche michache kama miche 400 au miche 500 hivi. Lakini unaona nafika miche 800. Kwa kweli niliondoka tena kwa yule bwana kwamba bwana, na kuongezea tena. Na kuongezea badala ya ile 1,700,000 na kuongezea tena nyingine 1,700,000. Yule bwana alishukuru sana na tumejenga urafiki naye sana.
Huyu mwamba hakuchanganyikiwa kweli mzee?
Aliona mtu wa ajabu, akasema sijaiona mtu amenunua kitu. Hapa anarudi anasema bwana nakuongezea. Nikaona ni kitu cha pekee sana. Kwa hiyo bwana tulijenga urafiki sana naye. Na baadaye aliongelea na wenzake wengine. Nikaona tena anakuja kwamba bwana kuna mwingine tena anauza eka 3. Kaenda nikaongea naye. Hilo shamba nimelifyeka bado sijalimalizia, lakini nalo likisoma vizuri na nitakwenda kumuongezea. Mungu atanibariki tu. Na ninajua Mungu huwa hamnyimi mtu. Ukipewa wewe nawe mpe mwingine kwa sababu mpata vizuri. Sasa ukipata wewe ukasema ni wewe tu. Binadamu bwana tupo wengi, Mungu anatutazama tena kwa huruma. Ukimhurumia mwenzio na Mungu atakusaidia.